UTAJUAJE ya kwamba wewe ndiye Mungu amechagua katika familia yako na amekupatia funguo ili uweze kuleta mwangaza katika familia yako? Number one, ule mti ambao una matunda ndio mti ambao hutupiwa mawe na vipi barabarani. Hivyo ishara ya kwanza, utaona ukitupiwa mawe, utaona ukipigwa, utaona ukidharauliwa na watu wa nyumbani, utaona ukipuuzwa na wale watu ambao mmezaliwa na wao. Utakuta ya kwamba wale watu wa kwenu wanakudharau, wale watu wa kwenu hawataki kuitanishwa na wewe, wale watu umezaliwa na wao hawataki anything to do with you. Soma habari ya Yusufu, alikataliwa na watu wa kwao. Angalia Daudi, alidharauliwa na watu wa kwao. Angalia Yeftha, alikataliwa na watu wa familia na akatupwa mbali, lakini baadaye ni yeye alikuja akapatiwa funguo. Ni yeye alikuwa na funguo za kukomboa familia yao, kukomboa ukoo wao. Wewe ambao unafuatilia hapa, ninajua sahii mambo yako ni mazito sana, mambo yako ni magumu sana, hakuna mtu anakusikiza, hakuna mtu anatamani kuitanishwa na wewe, but I am here to announce ya kwamba wewe ndio Bwana amepatia funguo ya kutoa familia yako katika hiyo maisha. Get ready na upokee ujasiri ili uweze kuwatoa katika maisha ya umaskini, katika maisha ya madeni, kudharauliwa, kupuuzwa katika jina la Yesu Kristo. As you share this video, receive that anointing, receive that grace in the mighty name of Jesus Christ. Again, kimbia upande wa YouTube, huko ndiko nimeweka Dream Interpretation. Hakikisha ya kwamba pande ile umesubscribe na umeweza kufuatilia, na Bwana atakubariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, hapa TikTok make sure ya kwamba umenifollow na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mambo mazuri. God bless you. I love you.